Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina yangu naitwa Ladies Mugambi. Nimeokoka jioni ya leo. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninataka kuongelea jambo ambalo ninatarajia upinzani mkubwa, ninatarajia chochote hata kama ni matusi. Ninatarajia uungwaji mkono kwa wale ambao wako katika Roho Mtakatifu. Lakini nitausema vile ulivyo kwa sababu nabii anatumwa kwa watu wote. Anatumwa kwa wazuri, anatumwa kwa wabaya, anatumwa kwa wakuu, kwa wafalme na kwa watu wako chini. Hata wenye mioyo migumu anatumwa kwao. Niko na ujumbe kwa ajili ya Ruto na taifa la Kenya. Hivi tuko sahihi. Kenyans, we are under judgment. Maovu yote yanayofanyika, accident, mafuriko, ni hukumu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekosea Mungu tukianzia kiongozi wetu. Kuna YouTube yangu mahali nilituma ujumbe nikasema kiongozi wetu ameasi Mungu, na natumai alifikiwa na huo ujumbe, na nikamweleza kuna mambo ya ndani sana ambayo ninastahili nimwambie, na nitayasema kwa sababu sasa hatuna la kufanya ila kumrudia Mungu, hata tupende tusipende, wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Tutatubu, tumrudie Mungu, tuache shingo ngumu, kwa sababu tuko katika mapigo. Malaika wa Mungu ameachiliwa wa ghadhabu kwa taifa hili. Cha kwanza, kuna mambo ambayo ni machukizo makubwa, dhambi kubwa za kuruhusu shoga kwa taifa hili la Kristo la Kenya. Hiyo kipengee, naomba viongozi wetu kuanzia president, mangavana, wabunge wote unganeni mkono muondoe hiyo kitu mliwekea taifa letu. Imetuletea kilio, inatuletea mateso. Ya pili ambayo ni kubwa zaidi ni kufinyilia maskini. Kitabu cha Isaia 10:1 na 2, soma.
Ole wao wawekao sheria zisizo za haki, kwa wale watoao amri za kuonea. Pili, kuwanyima maskini haki zao na kuzuilia haki za watu wangu walioonewa, kuwafanya wajane mawindo yao na kuwanyang'anya yatima.
Sema amen. Ninashukuru Mungu sana. Nimesikia tunamuita president wetu Zakayo, lakini mimi sioni hilo jina hata kama linafaa Zakayo. Huyu Zakayo amekataa kushuka jamani wa Kenya. Zakayo alishuka kwa mkuyu, akashuka chini ili amuone Yesu. Si huyu Zakayo wetu ashuki, ni kupanda. Siku tukirauka anapanda na lingine. Mkate mbei, sijui hii, sijui. Zakayo, nakusihi kwa jina la Yesu. Shuka basi, wacha kupanda zaidi hapo. Shuka tu teremuke watu wamuone Yesu. Mimi naomba msamaha. Na siogopi mimi vile watu watakavyo nisema. Me, I don't care about public opinion. Na najali vile Mungu anasema kunihusu. Mimi nilikuwa mmoja ambao nilitoa unabii kanisa ikiwa changa, nikawaambia Ruto ndiye atakuwa president. Na nikapingwa na kanisa nzima for the first time. Wakaniambia bwana, hao watu wanawekwa ndani kama kuku, hawawezi kuwa. Nikawaambia hivyo ndivyo Mungu anavyosema. Na kwa sababu Mungu alisema, lakini umegeuka president wetu. Alisema na ametimiza. Umegeuka, wacha kugandamiza Wakenya. Watu wanalia huku chini kwa ground, hakuna hasura tena. Ni kilio. Shuka bwana Zakayo, shuka, shuka umuone Yesu. Shuka Zakayo, nakwambia shuka umuone Yesu. Mimi naomba msamaha kwa niaba yangu na wachungaji wote kwa jumla ambao tuliita baba yetu wa kwanza hapo mlevi. Huyo mlevi hata kama alikuwa mlevi alituletea kanyama. Alikula kwa mbaa, lakini kanyama kalishuka huku kwa ground huku. Tukaletewa kanyama, hata kama ni watoto ni wengi tukapata kamoja kamoja. Sasa wewe si mlevi.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, namtambua Mungu. Ongoza taifa kumrudia Mungu, kasakasa kamba, watu wanaumia na wanalia. Hakuna mtu wasaiwa kujisifu vile mambo yako sawa. Hata wale ambao walikuwa wanaona kama wako sawa, hakuna hata mmoja ako sawa. Watu wanalia, maisha imekuwa magumu. Si washirika, si matajiri, si watu wameokoka, si wote, wote, kila mtu analia. Kwa hivyo ninakuomba utusamee sana President Uhuru Kenyatta, former, kwa sababu tulikuona mlevi, ukatuonya, ukatuambia tufikirie tena, tukusikia. Na hatujuti kwa sababu pia Mungu naye alikuwa ameongea akasema ni huyu. Na kwa sababu Mungu alisema ni wewe, usigandamize wa Kenya, na kuomba usome kitabu cha Isaia 10 mstari wa kwanza na wa pili. Ukishasoma usigandamishe wa Kenya, mtumishi wa Mungu Ruto. Enda uondoe zile vipengee na mambo mengine yale ambayo yanafanya taifa hili letu la Kenya lipigwe. Tunatubu, na kama mimi mtumishi ninatubu kwa niaba yangu na Kenya nzima. Lakini kuna mambo mpaka ubadilishe, kama hiyo ya ushoga uondoe. Gharama ya maisha imekuwa juu. Tuko watu wengi sana ambao nimesikia wanalia. Na hata mimi siwezi sema ati niko safe. Hakuna, hiyo ni kujidanganya, hiyo ni pride. Zakayo shuka. Shuka tu watu wamuone Mungu, tupate kakitu huku chini. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.